Habari, kwa majina naitwa Editha Pius. Kuna The King and the Code nilicheza kama Elizabeth, cousin wake Mariam.
Mama Kijacho. Hongera kazi.
The King and the Code ni production ambayo inafanya filamu, ni maandiko matakatifu kutoka kwenye Biblia, lakini yanakuwa presented kupitia maigizo ili kufikia watu mbalimbali, kwa sababu kuna watu hawawezi kufika kanisani, lakini wakiona igizo, of course ni ngumu sana mtu kusahau hadithi, ni ngumu. Kwa hiyo kupitia The King and the Code tunafikisha ujumbe wa neno la Mungu kwa watu mbalimbali. Ilikuwaje kujiandaa na role yako? Mwanzo nilijiandaa kama Mariam, nilifanya mazoezi kwenye cast ya Mariam kama miezi miwili mitatu, then likatokea la kutokea, nikapewa cast mpya kama Elizabeth. Maandalizi ya role yangu yalikuwa magumu kidogo, kwa sababu kuigiza kama mzee.
We mtoto, mbona ghafla sana? Karibu.
Sikuwahi kuwaza. Of course mimi ni msanii, muda wote natakiwa kuwa tayari, lakini ile ilikuja mbele, yani tayari mimi nilikuwa najua nacheza Mariam, lakini nikaja nikakuwa nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini namshukuru Mungu niliweza. Nani alikuwa serious kupita kawaida? Mfalme Ahazi.
Hawa mbweha wawili Resini na Peka wameamua kuungana ili kufanya weni kwenye ufalme wangu mimi. Siwezi kubali jambo hili. Ufalme huu sio kama baba yangu. Takata vichwa vyao wote mnapogiani mezani.
Mfalme, kwanza kwa nini tusifunge haya mageti yetu yote 12 haya?
Mpaka wakati wa mazoezi, yaani mtu ulikuwa unaogopa kumface hata kumuuliza kitu. Lakini pia kulikuwa kuna bodyguard mmoja alikuwa anaitwa Peter. Yaani yule alikuwa ni bodyguard kweli kweli. Alikuwa acheki, yaani hata kama watu tulikuwa tunafanya utani, yeye akiwa yuko on stage acheki. Karakta yako inafanana na personality yako? Hapana, nakataa. Nakataa. Nilikuwa mzee ambaye alichelewa kupata mtoto, nakataa. Haifanani. Mimi nitazeeka lakini bado sana sijioni nikiwa mzee. Kwa hiyo hapo hapana. Ni nini umejifunza kupitia igizo hili? Nimejifunza vitu vingi, lakini kikubwa ambacho nimejifunza ni kumtumikia Mungu. Yaani kuna namna nilijikuta nafanya hicho kitu kwa kupenda, niliona pia matunda ya kumtumikia Mungu. Unajua sio kila mtu, yaani ni sawa tunamtumikia Mungu, lakini mimi kama mimi nimechagua kumtumikia Mungu kwa njia ya kuigiza. Kwa hiyo kupitia hicho mimi nimejifunza kumpenda Mungu na kufanya kazi zake bila kutegemea chochote kutoka kwa watu. The main character kwangu angekuwa ni Yusufu.
Ama hakika u mzuri mpenzi wangu, mikono yako ni kama mianzi ya dhahabu iliyonakshiwa kwa zabarajadi. Hata ungalikuwa unataka grinadia, achana na za Pastor Tony. Ningewapigia E-News wa kutengenezee new model na jina liandikwe Maria.
Uwa Yusufu.
Eh, Yusufu.
Kuna namna tu uchezaji wake nilikuwa nauelewa sana, the way alivyo play scene zake zote, the way alivyokuwa ana present scene zake tofauti tofauti. Kwangu mimi hiyo ndo main character. Production ya The King and the Code kwanza imenipa familia, yaani inanifanya hata kama nilikuwa sijisikii kuja mazoezi, yaani nikikumbuka tu ule upendo, the way ambavyo tunakuwa tunakutana na kufanya mazoezi na yaani hivyo najikuta tu yani nataka tu kuja kwa sababu yani sio tu watu na nini, ni familia. The King and the Code kwangu mimi personally ni familia, nimekutanisha na watu wengi wa maana. Siku ya kwanza, alo, asikwambie mtu, sikutishi, lakini asikwambie mtu. Siku ya kwanza the pressure was high, kwa sababu mimi kama mimi ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya stage play. Siku ya kwanza ilikuwa haikuwa ngumu, lakini kuna zile tu pressure. Lakini tulivyofanya ya kwanza, tukaja tukafanya ya pili, vitu tu vikawa vina flow vyenyewe. Siku ya pili ika flow yenyewe kawaida. The King and the Code kwangu mimi binafsi ni njia yangu mimi ya kumtumikia Mungu. Ni njia yangu mimi ya kuwaambia watu na vijana wenzangu jinsi Mungu alivyokuwa mzuri, jinsi Mungu anavyoweza kubadilisha watu. Yaani kwamba mimi nikifanya, mimi nilikuwa najua na kipaji cha kuigiza. Of course najua miaka mingi iliyopita na nilikuwa najaribu Tafuta namna ya kutoka na kufanya sanaa kama watu wengine, lakini imeshindikana. Sasa hivi ndo nakuja kujua ni kwa sababu gani ilishindikana. Mungu alikuwa anataka kutumia kipaji changu kwa sababu ya kutangaza ufalme wake. Kwa hiyo kwangu mimi ni njia mojawapo ya kumtangaza Mungu, matendo aliyofanya kwangu. Hicho ndio kitu ambacho nimeamua kukifanya kwa Mungu na nitakifanya, yani nitakifanya. The message ambayo nataka watu waipate kutokana na Christmas play tulioifanya, Yesu ni mzuri. I wish kila kijana, kila mtu ambaye hajampokea bado Yesu aje tu kwa Yesu, kwa sababu mimi huku ndo nimekuja kujua watu wanaishije. Mimi huku ndo nimekuja kujua, yani pale mtu ambapo unakuwa umechoka na kila kitu, mimi huku ndo nimekuja kujua njia za kutokea na namuona Mungu hivyo. Wimbo nilikuwa naimba pale stejini ni wimbo ambao nilikuwa natembea nao kwa wakati wote ule.
Ukiniacha
Nitapotea Bwana.
mimi nitapotea Bwana, ukiniacha nitaangamia.
Kuna vitu vilikuwa vinaendelea kwenye maisha yangu ambavyo kwa kiasi fulani vilikuwa vinataka kama kukwamisha kazi ya Mungu. Na ni wimbo ambao nilikuwa natembea nao muda wote, hata nilikuwa backstage. Ni nyimbo ambayo nilikuwa nasikiliza, ilikuwa inanitia moyo. Ni kama nilikuwa naenda kuaibika, lakini Mungu alinistiri. Ndio maana nasema hata iweje, siwezi kumwacha Mungu. Amenipitisha sehemu ambayo sikuwaza kama nitapita. Yaani nakumbuka wakati nilikuwa napanda stejini kwenda kufanya sini yangu, nilikuwa nalia, kitu kimekaa hapa. Nikawa namwambia Mungu, naendaje kufanya hichi kitu nalia na sini nataka nitabasamu wakati nampokea Mariam. Nilikuwa naogopa ku pretend, lakini nakumbuka madam alinihug tu. Alinihug. Kaambia tu Roho Mtakatifu nisaidie, sijui nitafanyaje, lakini mimi sitaki kuaibika. Kwa hiyo namshukuru Mungu niliweza nilifanya. Nilikuwa napitia hali fulani kwenye mahusiano. Sikuwa naruhusiwa kuact kwenye ile play. Sasa mimi nikawa nashindwa kwa sababu ni kitu ninachokipenda. Imagine mtu umejiandaa kuanzia mwezi wa 8 mazoezi, alafu inafika mwezi wa 12 sasa unaambiwa hicho kitu huwezi kufanya. Wewe unafanyaje? Kwa hiyo ni kama niliwekwa kwenye position ya kumchagua Mungu au huyo mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo nilikuwa na force, ndio maana nikawa naambia Mungu usiniache hivyo, yani usiruhusu nikaibika. Kwa hiyo mimi nikaamua kumchagua Mungu na nikasema tu mimi sijui itakavyokuwa, lakini mimi najua kwa Mungu kuna yeye ni Mungu wa urejesho. Kwa hiyo nikafanya ile kazi kwa kuforce, japo nilifanya katika mazingira ambayo, lakini Mungu alinisaidia sana. And guess what? Sasa hivi ni saa 8 ya usiku, niko hapa na shoot, sina pressure. Nimeamua kumchagua Mungu, nina amani, nina raha. Watu wamerudi, watu wamerudi kwa kasi sio ya kawaida. Kwa hiyo ni mimi nichague. Watu wamerudi kwa kasi ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo nikutie tu moyo. Mimi sijui unachokipitia, lakini hebu mchague Mungu. Yaani huyo fulani asikupe mawazo, wewe mchague Mungu, alafu utaniambia. Kwanza the makeup imenifanya nipate picha nikizeeka nitakavyokuwa. Ila nakataa sitakuwa na makunyanzi kama vile, sitachoka kama vile. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni experience nzuri. Yeah, ilikuwa ni experience nzuri. The makeup kwangu mimi naweza kusema ilikuwa ni nzuri. Yaani nilijiona Editha iko siku nitafikia huko. Kwa hiyo the makeup was perfect. Kwa hiyo hujafurahi kumuona Elizabeth mdada, nikushauri tu katembelee YouTube channel yetu ambayo inaitwa The King and the Code. Nenda pale ka subscribe ili umuone sasa Elizabeth akiwa mzee, umcompare na hapa akiwa mdada. Lakini pia usisahau kutembelea website yetu www.thekingandthecode.com. Kule utapata episode zote za The King and the Code. Karibu sana, nawapenda.